Assalamu alaikum mtazamaji wa Nyota Zenu. Karibu sana katika kipindi kizuri, kipindi pendwa, kipindi cha Nyota Zenu. Kama ilivyoada basi, bila langu jina naitwa Nur Isa wa Suleiman, niko na bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Na kwa kuanza na kawaida yake ni kwamba Maalim huwa anatupa utabiri wa wiki. Wiki yako iko vipi? Mambo gani ushike, mambo gani uache? Rahisi sana. Kamata kidole chako chochote ukipendacho, ikiwa ni kidole kidogo, ikiwa kidole cha pete, ikiwa kidole cha kati au kidole cha shahada au kidole gumba. Bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein yuko hapa basi kukujuza utabiri wako wa wiki. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Tunaanza kabisa na utabiri wako wa vidole au utabiri wako wa wiki tunasema, kwa maana ya kwamba ushike kidole chako chochote, aidha cha mkono wa kushoto au mkono wa kulia, halafu nitaweza kukupa utabiri wako wa wiki hii kwa mambo yatakuwa namna gani. Tunaanza na wale walioshika kidole kidogo. Maanake vidole unashika aidha kidogo au cha pete au cha kati au cha shahada au kidole gumba, au unaweza vile vile usishike kidole chochote. Lakini tuanze na wale walioshika kidole kidogo kama ilivyokuwa kawaida yetu. Kama umeshika kidole kidogo, basi wewe nikwambie tu kwamba chukua kila nafasi inayokuja kwako kwa uangalifu. Kila nafasi ambayo itakayokuja kwako ichukulie nafasi hiyo kwa uangalifu sana, na usifanye uzembe katika maamuzi wala matumizi. Usifanye uzembe katika maamuzi wala matumizi, kwa sababu nafasi hiyo ambayo utakayoipata wewe, wengine wanaililia hiyo nafasi. Wale walio mbali na wewe watakusaidia bila kutarajia katika safari yako. Wale ambao wako mbali na wewe watakusaidia sana katika safari yako, iwe ya kikazi, iwe ya kibiashara, iwe ya kimapenzi, watakusaidia sana. Na hii ni wiki ambayo una nafasi ya kukutana na mtu ambaye hukumtegemea. Kuna mtu ambaye hukumtegemea na mtu huyo utakutana naye wiki hii. Pamoja na hayo, usiingie kwenye urafiki wa kimapenzi bila kufanya utafiti. Usivamie katika urafiki wa kimapenzi, aidha ukiwa mwanamume kumpata mwanamke au ukiwa mwanamke kumpata mwanamume bila ya kufanya utafiti, kwa sababu unaweza kujikuta ukiangukia pabaya na nafasi ya kujuta isipatikane. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Kama ikiwa umeshika kidole cha pete, basi njia unayoitumia kuweka mambo yako sawa haitaweza kufanikiwa. Ile njia ambayo unaitumia wewe kuweka mambo yako sawa haiwezi kufanikiwa. Unahitaji kujituma zaidi, kipindi hiki kigumu kiko mbele yako. Unahitaji ujitume sana, kwa sababu kuna kipindi kigumu ambacho kiko mbele yako. Una nia ya kusonga mbele, au una dhamira ya kutaka kupata mafanikio, au una dhamira ya kutaka kwenda mbele, lakini kuna watu wanakukwamisha kufikia katika malengo yako. Sasa hii ni wiki, ni vyema ukatimiza ahadi zako kwanza, zile ahadi ambazo ulikuwa umeahidi. Kwa hiyo jaribu sana kuzitimiza kwanza ili mambo yako yakae vizuri. Pamoja na hayo, jaribu sana uwe muwazi katika mambo yako, usifiche ukweli, kwa sababu kuna jambo ambalo huwezi kulifanya bila msaada kutoka kwa wengine. Kuna jambo ambalo huwezi kulifanya wewe bila msaada kutoka kwa wengine, na ni vizuri ukazingatia ushauri. Kwa hiyo ukipewa ushauri na watu, jaribu sana kuzingatia ushauri ili mambo yako yakae vizuri. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha pete. Kama ikiwa umeshika kidole cha kati, basi ni muda wa kushuhudia mipango yako ikienda vizuri. Hii ni wiki ambayo utashuhudia wewe mipango yako ikienda vizuri. Ugumu uliokutana nao hapo awali, ule ugumu ambao uliokutana nao hapo awali utakwisha, na ni mwanzo wa kufungua njia ya mafanikio, kwa maana kwamba njia za mafanikio hivi sasa zinaanza kufunguka. Ni kipindi kizuri au ni wiki nzuri hii kuwakumbuka wale uliofanya nao mawasiliano wakati wa nyuma. Kama kuna mtu uliowasiliana naye wakati wa nyuma, aidha kwa simu au kwa ujumbe mfupi, hii ni wiki nzuri kumkumbuka huyo mtu. Juhudi katika kazi inaweza ikakubadilisha, kwa maana kwamba ufanya juhudi, fanya bidii katika kazi na unaweza ukabadilika. Na utajiona unahitaji zaidi kutulia, utajifeel au utajihisi wewe mwenyewe kwamba unahitaji zaidi kutulia, yani kuwa mbali na yale uliyoyazoea, kama ikiwa ni masuala ya kupumzika, kwenda kumuona mtu au na nini. Kwa hiyo utafanya mambo hayo. Lakini kufanya ibada kwa mujibu wa imani yako ni jambo la muhimu sana katika wiki hii. Kama ikiwa ni Mkristo, basi nenda kanisani. Kama ikiwa ni Muislamu, nenda msikitini. Kama ikiwa ndio huamini chochote, basi fanya ibada kwa mujibu wa imani yako. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha kati. Ikiwa umeshika kidole cha shahada, jitahidi kujenga ukweli na uaminifu. Hii ni wiki ambayo unatakiwa ujitahidi sana kujenga ukweli na uaminifu katika mazingira ya mahusiano yako. Mahusiano yako kwa maana ya kwamba yawe ya kibiashara au ya kikazi au ya kimapenzi. Jaribu sana kujenga uaminifu na ukweli. Kwenda kubaya kipindi hiki, juhudi inahitajika, kwa maana kwamba ukiwa utakuwa hujengi ukweli katika mahusiano yako, basi utapata mambo ambayo hukuyategemea. Mawazo yako yanaonekana kwenda vizuri, yale mawazo yako uliokuwa nayo hivi sasa yanaonekana kwamba yanakwenda vizuri, lakini wachache wanataka kukupinga kwa sababu ya kutojua nini unafikiria. Kuna watu wachache wanataka kukupinga kwa sababu hawajui kitu gani ambacho unachofikiria wewe. Wewe unafikiria jambo zuri, lakini wale wanataka kukupinga. Sasa hii ni wiki nzuri ukasema hapana. Hii ni wiki nzuri kwako wewe kusema hapana kwa mtu usiyemjua ambaye atakuomba kitu. Kuna mtu atakuja usiyemjua atakuomba kitu, mwambie hapana. Maana kila siku wewe unakubali tu. Kwa hiyo wiki hii jaribu sana kusema hapana kwa mtu atakayekuja usiyemjua atakayekuomba kitu. Na ukiruhusu maongezi au kutoa atakachokiomba, basi unaweza kujikuta pabaya. Usiruhusu maongezi, kwa maana kwamba ukiruhusu maongezi au ukampa kile ambacho anachokitaka, basi unaweza kujikuta pabaya. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha shahada. Kama ikiwa umeshika kidole gumba, basi nyota zinaonyesha kuwa kadri muda unavyokwenda ndivyo utakavyopata nafasi ya kujifunza mambo mengi zaidi, na muda si mrefu utaona matunda yake. Kadri muda unavyokwenda utajifunza mambo mengi zaidi na utaona matunda yake. Pesa inaonekana kwamba zinaweza zikakusumbua sana wiki hii, hasa kama zitaendelea kukuweka mbali na wale waliokusaidia kufikia mafanikio yako hivi sasa, wale ambao wamekusaidia wewe kufikia hapo ulipo. Kwa hiyo kama ikiwa hutoshirikiana nao, basi mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo nyota zinakutaka kwamba ubadilike, badilika, jaribu sana kushirikiana nao. Hakuna miujiza kukutoa ulipokwama, hakuna miujiza isipokuwa kushirikiana nao hao watu. Wale uliowadharau sasa ni nafasi yao dhidi yako. Kama kuna mtu ulimdharau wakati huo, sasa ni nafasi yake dhidi yako. Onyesha kukiri na ikibidi omba msamaha. Onyesha kukiri na ikibidi jaribu kuomba msamaha. Na kama ikiwa hujashika kidole chochote, basi wewe nikwambia tu kwamba hii ni wiki ambayo unaweza ukatoa maamuzi ambayo bila kutarajia unaweza ukayajutia baadaye. Fikiria sana utakapokuwa unatoa maamuzi. Unaweza ukatoa maamuzi ambayo bila kutarajia ukayajutia baadaye. Lakini epuka hali hii kwa kutoingia katika ugomvi na malumbano. Usiingie katika ugomvi wala usiingie katika malumbano, na unaonekana kuwa na mawazo makubwa zaidi ya nafasi na uwezo wako kimaamuzi. Mawazo uliokuwa nayo ni makubwa zaidi ya nafasi yako na uwezo wako kimaamuzi. Hali hii itakusumbua na kukuweka katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo jaribu sana kubadilika hivi sasa. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako kwa wiki hii. Kama ikiwa utaufuatilia, basi mambo yako yatakuwa mepesi, na kama ikiwa utaona kwamba haikufai, basi utaona mambo yako yatakuwa mazito katika kipindi cha wiki hii ambayo inayoanza hivi sasa.
Baada ya kusikia mengi kutokea kwake bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, na imani basi umepata picha. Wapi unaanzia, wapi unamalizia, nini ushike, nini ukamate, nini uache, ufanyeje mambo yawe mazuri. Usiondoke, tuko hapa bado sisi pamoja na wewe. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Kama ukiwa na matatizo yoyote unataka kuniona, basi nikwambie tu kwa wale ambao wako mikoani, basi nitakuwa kule Tabora kuanzia Jumapili tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2017 mpaka Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2017, na pale Tabora nitapatikana Tabora Rest House, eneo la Uzunguni, barabara ya zamani ya Urambo, kwa wale wanaojua jiografia ya Tabora, kwa Supersonic. Arusha nitakuwa niko kule kuanzia tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2017, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu, mpaka Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2017, na pale Arusha nitapatikana New Annex Hotel, inatazamana na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Na vile vile kama ikiwa uko Mbeya, basi kule Mbeya nitapatikana kule kuanzia Jumatatu tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2017 mpaka Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2017, na pale Mbeya nitapatikana Holiday Inn, karibu kabisa na uwanja wa mpira wa Sokoine. Kwa hiyo kama uko sehemu hizo na una matatizo yako, basi jitahidi uje tuonane niweze kukusaidia kwa wale ambao wako mikoani. Lakini muda mwingine wote ambao sikuutaja hapa, nitakuwa niko Dar es Salaam katika ofisi yangu iliyokuweko Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo. Kwa hiyo nyote nawakaribisha.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu. Langu jina naitwa Nur Isa Osleman, niko na bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Wiki hii Maalim bado anakupa mwendelezo wa athari za majina yako ama jina lako linawezaje kukusaidia wewe katika masuala mazima ya nyota.
Anaendelea kutupa ufafanuzi ama kuchambua baadhi ya majina ambayo yeye amechagua kuendelea nayo. Na katika uchambuzi huo sasa Maalim anamgusa Abdallah, lakini na Birusi vile vile akuacha pale kati. Tumsikilize Maalim anawachambuaje hawa katika masuala mazima ya nyota. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, katika awamu ya pili tunarudi katika somo letu la tulioanza wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulikuwa tunazungumza, kwa wale ambao labda walikuwa hawakuwa na sisi, tulikuwa tunazungumza kuhusu majina, athari ya jina lako. Wewe ni binadamu na binadamu unapewa jina na mzazi wako unapozaliwa, ili ni kama utambulisho wako. Na tukazungumza kwamba majina yana umuhimu na athari kubwa katika maisha ya binadamu. Ukimchagulia jina baya mtoto wako, basi jina hilo linaweza kumfanya awe, anaweza kuwa mwehu, au anaweza kuwa mhuni, anaweza kuwa mlevi, anaweza kuwa mpenda starehe, anaweza kuwa mwizi. Na ukimchagulia mtoto wako jina zuri, basi linaweza kumfanya awe mpole, awe mwenye heshima, awe mcha Mungu, awe mwerevu, awe mbunifu, awe mtiifu, awe mtu mwenye amani. Na vile vile niliwaeleza kwamba kuna aina ya majina. Aina ya majina ziko aina tatu. Kuna jina kwanza la kuzaliwa, halafu kuna jina la kubandikwa au jina la utani, halafu kuna jina la umaarufu. Hayo majina aina tatu hizo majina: kuzaliwa, jina la utani na jina la umaarufu. Na vile vile nikawaeleza kwamba jina la kuzaliwa unapewa jina hilo baada ya kuzaliwa. Ukishazaliwa tu pale uko hospitali, basi mzazi wako anakupa jina. Na watu wengi sana huwa wanatumia jina hilo maisha yake yote, kwa maana kwamba hilo ndio jina lako kabisa. Lakini kuna jina la utani. Jina la utani ambalo mtu hupewa kutokana na mambo mengi, maumbile yake. Anaweza kuwa mfupi sana akaitwa fupi, anaweza kuwa mtu mrefu sana akaitwa tall, anaweza kuwa mwembamba sana akaitwa chembamba, anaweza kuwa mnene sana akaitwa tintinyara. Unajua mambo kama hayo. Kwa hiyo ukiwa mlemavu vile vile unaweza ukapachikwa jina. Kwa hiyo kuna jina ambalo unapewa kulingana na maumbile yako, nalo ni jina vile vile. Au unaweza kupata jina lingine kutokana na tabia yako. Ukiwa na tabia mbaya kama vile mwizi, mlevi, mzinzi, msengenyaji, kuomba vitu, unaweza ukapewa jina kulingana na tabia yako. Ile tabia nayo inakufanya wewe unapewa jina. Au unaweza ukapewa jina kulingana na kazi yako unayoifanya, kazi yako, kazi vile vile. Kwa mfano unakuwa mwalimu, mwalimu fulani, au na daktari fulani, au polisi fulani, au mwanamuziki fulani. Na niliwapa mfano vile vile na picha za watu, kwa mfano kama kina Diamond, jina lake halisi mnalifahamu, kina JD, kina TMK, kina Aba. Kwa hiyo hayo majina, huo mifano hiyo niliwapa wiki iliyopita. Halafu nikakwambia vile vile kwamba unaweza ukapata jina likawa jina maarufu. Kwa mfano kama mimi sasa, mimi jina langu ni Hassan, lakini naitwa Maalim Hassan. Ili Maalim lile limekuwa maarufu. Kwa hiyo kuna jina lile la umaarufu. Jina la umaarufu huwa linakuja kutokana na shughuli zako au mambo yako ambayo unafanya. Kwa mfano nikatoa mfano, nikawapa mfano. Nikasema kwa mfano rais wetu wa awamu ya nne, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Watu wengi wanamuita Kikwete, lakini jina lake ni Jakaya Mrisho. Kwa hiyo watu wengi wanamuita Kikwete. Nikawapa mfano, kwa mfano rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa William, watu wanamuita Mkapa. Nikawapa mfano wa rais wa Kenya wanamuita Moi, lakini jina lake ni Daniel Arap Moi. Nikawapa mfano wa Mwai Kibaki, huyu anaitwa Emilio Mwai Kibaki, lakini watu wanamuita Kibaki. Ukisema Emilio Mwai watu hawaelewi, lakini ukisema Kibaki mtu anajua. Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hiyo kuna mifano mingi sana. Mifano mingi sana ambayo watu au rais wa sasa wa Marekani, kwa mfano ukisema Trump kila mtu anajua, lakini ukisema Donald mtu hawezi kumuelewa, lakini ukisema Trump kwa sababu ni jina lake la umaarufu lile, kwa hiyo watu wanakuwa wanalifahamu. Au ukasema rais wa Marekani Barack Hussein Obama, ukisema Obama, maana Obama sio jina lake, lile jina lake ni Barack Hussein, lakini Obama ndio jina lake la maarufu. Kwa hiyo ukisema Obama mtu anajua ni mtu fulani. Kwa hiyo jina vile vile lina katika majina yako yale linaweza likakupa umaarufu au ukawa. Sasa athari hii ya majina inakuwa ina mambo mengi. Hata katika dini tunaambiwa tuwachagulie watoto wetu majina mazuri, na niliwaambia hiyo jina liwe la kuzaliwa, liwe la utani, la umaarufu, hubadilisha maisha yako. Ile jina likiwa la kuzaliwa au la utani au la umaarufu linabadilisha kabisa maisha yako, na maisha yanabadilika aidha kwa uzuri au yanabadilika kwa ubaya. Kwa hiyo jina nalo linakuwa lina play role katika mambo yale. Sasa tuliwapa mfano mmoja, nikaanza na jina la Omari.
ambalo hilo niliwaelezea mambo yake yalivyokuwa, na sasa hivi leo ninakwenda katika yale majina mengine. Hiyo nimetoa dondoo tu kwa wale ambao walikuwa hawakuweko au hawakuweza kusikia. Sasa tuchukue jina lingine hapa. Kama ulikuwa unanisikiliza, tuchukue jina kwa mfano la Abdalla. Abdalla. Jina la pili hilo natumia Abdalla. Nitakwenda katika majina, nitajaribu kuchambua majina mengi kadri muda utakavyoniruhusu. Abdalla. Jina hili linatawaliwa na nyota ya punda. Nyota ya punda. Tabia yake, atakuwa ni mtu mwenye kupenda maisha. Huyu Abdalla atakuwa ni mtu mwenye kupenda maisha, anapenda starehe, anapenda wanawake, mtu wa kujiamini sana, mwenye kipaji cha ufundi, kiongozi wa kuzaliwa, kwa maana kwamba yeye ni kiongozi wa kuzaliwa, ni mtu mbishani, mwenye kulazimisha mambo, ni mtu mwaminifu, lakini wakati mwingine huwa na tamaa kutaka kila kitu apate yeye. Huyu Abdalla maisha yake yatakuwa ni ya mtu wa anasa. Yeye maisha yake atakuwa ni mtu wa anasa, mwenye kupenda wanawake, atakuwa na mke zaidi ya mmoja katika maisha yake, na kuoa na kuacha. Anapenda sana kuoa na kuacha. Ni mtu msiri sana, mwenye mapenzi ya dhati, mwenye kupenda kutoa suluhisho, mpatanishi, mwenye kujiamini, mwenye uvumilivu, lakini anakuwa ni mtu mbishani. Matamanio yake huyu Abdalla, huyu matamanio yake au kile uzuri na ubaya, mara nyingi hupenda kujiweka kama mtu mwema, lakini huwa na mambo mengi anafanya kisirisiri bila ya watu kujua. Yeye anajifanya mtu mwema sana, lakini kuna mambo ambayo anayafanya kisirisiri bila ya kujua. Ni mtu mwenye kupenda sanaa, mtu mwenye kupenda uchoraji, mtu mwenye kupenda mambo ya muziki, mtu mwenye kupenda mavazi mazuri, ni mtu mjanja sana, mwenye kipaji cha kuzungumza, mwenye utu, mwenye huruma, mwenye kujali, lakini matatizo yake ya kimaisha hutokana na mahusiano mengi ya kimapenzi ambayo huwa nayo. Kwa hiyo kama ikiwa ndio jina lako Abdalla, sikukulenga wewe, lakini nazungumza kinyota ilivyokuwa. Matatizo yako ya kimaisha huwa yanakuja kutokana na mahusiano mengi ya kimapenzi ambayo uliokuwa nayo. Una hapa mtu mke hapa, una mchepuko huku, una huku. Sasa ile inaleta conflict ambayo ile ndio inakuja kuleta matatizo. Kwa hiyo ukiachana na hiyo, vile vile itakusaidia katika mambo yako. Kundi la pili nichukue jina lingine hili. Kwa hiyo nichukue jina la kike sasa, ambalo labda linaweza likasaidia. Tuchukue jina la Lucy. Lucy. Jina hili ni linatawaliwa na nyota ya samaki. Jina la Lucy linatawaliwa na nyota ya samaki. Tabia yake huyu Lucy huyu ni mtu mwenye kupenda maisha, anapenda starehe, anapenda wanaume, mfundi, mwenye kujiamini, mwenye vipaji vingi, ambaye yeye mwenyewe vile ni kiongozi kwa kuzaliwa yeye mwenyewe ni kiongozi, mpatanishi, mwaminifu, lakini ubaya wake mara nyingi hutaka kulazimisha mambo, hupenda sana kulazimisha mambo huyu Lucy. Mara nyingi mtu huyu anapenda akipata pesa ni kufanya biashara. Pesa akishazipata zile anataka afanye biashara. Akiwa na pesa nyingi lazima afanye biashara ya magari. Akiwa na pesa nyingi au akishapata pesa nyingi basi atafanya biashara ya magari, kuuza au kununua magari, kukodisha, saa nyingine taxi au tours au daladala au wanasema kaa haya. Lakini biashara hii huwa haina mafanikio yote kwao, au kwake yeye. Yeye anapenda lakini inakuwa haina mafanikio kwake, na mara nyingi huwa anapata hasara. Biashara ambazo wao wenyewe binafsi huzianzisha ndio huwapa faida. Zile biashara ambazo wao wenyewe huzianzisha ndio huwapa faida, lakini biashara ambazo wao huachia watu kuzisimamia au kuwafungulia mara nyingi hupata hasara na kufilisika. Watu hawa kina Lucy hawa huwa hawatulii katika biashara moja, hufanya biashara tofauti tofauti, anafanya biashara hii au anafanya biashara hii. Maisha yake ni mtu mwenye upendo huyu Lucy, ni mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye kujali, ni mtu mwaminifu, mwenye kupenda kutoa, na wakati mwingine huchukulia mambo vibaya, overreactive, yani mambo yale anayachukulia vibaya. Tabia zake ni hubadilika badilika, wakati mwingine moody. Nikisema moody ni mtu wakati mwingine anafurahi, wakati mwingine anakuwa amekasirika. Na ni mtu mwenye maneno matamu, ni mtu mwenye busara, mwenye kufanya kazi kwa nguvu na hupenda ukweli. Anapenda kuishi maisha ya starehe, kusafiri na kujali na kupamba nyumba zao. Ukienda nyumbani kwake utakuta nyumba yake ameipamba vizuri kabisa. Hapendi fujo na ni mtu mwenye kuona haya. Akikasirika sana anakuwa na tabia kama mwendawazimu, lunatic behavior wanasema. Akikasirika huyu anakuwa kama chizi, manake wanasema ile tabia ya kiwendawazimu. Katika mapenzi huwa na mahaba mazito sana na hupenda kuwa na mpenzi wake wakati wote. Yaani yule mpenzi wake anataka awe naye wakati wote. Matamanio yake huyu Lucy Ni mtu msiri mwenye mahaba, mbishani, mvumilivu, ni mtu mwenye tabia ambazo hazieleweki, ni mtu mwenye kupenda kukosoa, ni mtu ambaye yuko makini, yuko serious na hupenda kutoa amri na mwenye wivu sana. Hupenda kuwa na kila kitu na hupenda kufuatilia mambo kwa undani. Wakati mwingine ana tabia ya kiwazimu, wanasema lunatic, ana tabia ya kiwazimu. Wanajiamini sana watu wa Lucy, wenye nguvu, wapo tayari wakati wote kusaidia watu, huwa na wasiwasi kufikia malengo yao. Ni watu wenye mahaba mazito, lakini wenye mapenzi, kwenye mapenzi huwa hawaeleweki. Akipenda kitu basi hujitolea jambo hilo kwa hali na mali, lakini hawatulii. Na wanapitia uhusiano mwingi sana wa kimapenzi katika maisha yao, wanapitia uhusiano mwingi sana wa kimapenzi hawa kina Lucy. Kwa hiyo hiyo ni mifano tu ambayo nilikuwa nimekupa. Kwa hiyo baada ya muda mfupi au baada ya mapumziko nitakuja katika majina mengine ili uweze kujua. Kwa hiyo nimechambua baadhi ya majina ili nikupe na elimu hii ya majina uweze kujua jina lako maana yake nini au athari yake nini katika maisha yako.
Baada ya kusikia uchambuzi yakinifu kweli kweli kutokea kwake bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, hasa katika masuala mazima ya majina. Umemsikia hapo alivyoweza kumchambua Abdallah kwa uzuri kabisa, na Birusi vile vile umemsikia kimchambua. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Ukiwa una tatizo lolote linalohusu nyota yako, kama kuondoa mikosi, kupata mafanikio unayoyadhamiria kuhusu kazi, mambo ya mapenzi, mambo ya ndoa, biashara, safari na kushinda mashindano ya aina yoyote, njoo unione ofisini kwangu Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, karibu kabisa na hospitali ya Ekenywa.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu, tunapewa nguvu za kutosha sana na Dodorita Meka pamoja na Rakairo Hotel. Langu jina mimi naitwa Nur Isa wa Suleiman. Niko na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Anaendelea kutupa ufafanuzi ama kutuchambua ama kutuchambulia baadhi ya majina ambayo yeye leo ameyachagua kutupa maelezo yake yana athari gani katika maisha ya mtu, hasa katika masuala mazima ya nyota. Amenidokeza kidogo hapa, kasema sasa akamchagua Dennis, atamchambua kwa uzuri kabisa, na wale wengine wote wenye jina linalofanana na hilo lakini na herufi kama hiyo, basi uchambuzi huu utakuwa unawahusu sana. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, tunaendelea katika uchambuzi wa majina kama ilivyokuwa tulivyoanza hapo, na tumeshachambua jina la kwanza Abdallah, tumechambua jina la pili Lucy. Sasa nakuja katika jina la tatu. Nachagua jina la tatu hili, nachagua la kiume, maana ninakwenda, nilianza la kiume nikaja la kike, sasa ninakuja jina la kiume. Jina hili ni Dennis. Dennis. Nimechagua majina haya, majina nimeyachukua tu, wanasema impromptu, maanake nimeselect tu, sijui kwamba nimekulenga wewe, lakini nimeyabeba tu. Sasa tuchukue jina la Dennis. Jina hili linatawaliwa na nyota ya Kaa au nyota ya Kansa kama unavyoiona picha yake hapo, nyota ya Kaa. Tabia yake huyu Dennis ni mtu mwenye upendo, ana upendo, ana huruma, mwenye kujali, mwaminifu, mwenye kupenda kutoa, anapenda sana kutoa yeye. Wakati mwingine huchukulia mambo vibaya. Huchukulia mambo vibaya. Maana mambo ya wanachukulia vibaya kwa maana ya kwamba ili jambo kwamba wewe unafanya jambo vizuri, yeye anachukulia vibaya. Ni mtu mwenye maneno matamu sana. Ana maneno matamu sana. Ukikaa naye, ukizungumza naye, maneno yake matamu sana. Ana busara, mwenye kufanya kazi kwa nguvu na hupenda ukweli. Ukimdanganya huyu, basi mambo yako yote yatakuwa yamevurugika. Kwa hiyo usijaribu kumdanganya. Anapenda kuishi maisha ya starehe. Akipata au akiwa na pesa, basi ataishi maisha ya starehe. Anapenda kusafiri, ni mtu ambaye anajali. Hata nyumbani kwake ukienda utakuta nyumba yake imekaa vizuri sana. Hapendi fujo, hapendi vurugu vurugu, kwa maana kwamba hataki vurugu vurugu na watu. Halafu akikasirika anakuwa na tabia ambayo sio nzuri, kwa maana kwamba akiwa anakasirika huyu, basi tabia yake kidogo utaiona kwamba sio nzuri. Katika mapenzi huyu Dennis ni mtu ambaye ana mahaba mazito, ana mahaba mazito. Akipenda anapenda kweli, anakuwa na mahaba mazito na mpenzi wake anataka awe naye saa zote, kwa maana ya kwamba akimpenda mtu basi anataka yule mtu saa zote awe naye, anamuona, aidha anakuwasiliana naye kwenye simu au kama sio simu basi yuko naye karibu.
Uko wapi, yani mambo kama hayo, kwa maana kwamba akiwa katika mapenzi basi anakuwa katika hali hiyo. Lakini kuna wakati mwingine sasa akiwa ametoka katika yale mapenzi, basi anakuwa anabadilika, anakuwa ni mtu ambaye sio kabisa, hayupo kabisa katika dunia hii, kwa maana kwamba hataki kabisa kusikia, hata kama ukimwomba radhi basi inakuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo huyo ndio Dennis. Maisha yake yatakuwa ni yenye bahati. Maisha yake Dennis yatakuwa ni yenye bahati kutokana na jina lake, kupata pesa, hasa akiwa msomi atasomea mambo yafuatayo. Anaweza kusomea mambo ya ufundi au mambo ya mawasiliano, au akawa mfanya biashara, au anaweza kuwa wakili, au anaweza kuwa mtangazaji, au anaweza kuwa mshauri, kazi yake kutoa ushauri na saa. Katika kazi yeye ni rahisi kupanda daraja na kuwa mkurugenzi. Katika kazi rahisi sana yeye akapanda akawa mkurugenzi au akafikia nafasi ya juu kabisa. Atakuwa ni mtu mwenye busara na ni mtu mwenye kuaminika katika jamii au familia yake. Anaaminika sana katika jamii au anaaminika katika familia yake, lakini ni mtu mkorofi. Akikasirika anakuwa ni mtu mkorofi, mwenye maneno maneno, mtu atakuwa na fitna, mwenye kupenda vile vile kina mama au kupenda sema wanawake. Na wengi wao hawa watoto watakuwa na watoto wa nje, hawa kina Dennis hawa, aidha anaye au atakuwa naye mtoto wa nje ya ndoa, na huwa na mtoto kabla ya kufunga ndoa. Sasa kama ikiwa ndio imekutokea haya, kama haijakutokea basi ujue tu kwamba itakutokea hiyo wakati mambo hayo unaweza kuwa naye. Hata kama ukiwa katika ndoa basi utakuwa na mtoto wa nje ya ndoa. Sizungumzi haya kwa sababu ya kuleta ugomvi, ndio nyota zinavyozungumza. Mimi ninasema kile ambacho nyota yako inasema. Kwa hiyo kama hakija kutokea basi kitakutokea. Katika matamanio au ambition zako basi utakuwa ni mtu mwenye kupenda maisha, starehe, wanawake, fundi mwenye kujiamini, mwenye vipaji vingi, mwenye uongozi wa kuzaliwa, mpatanishi vile vile. Kama ikiwa utaletewa matatizo ya kifamilia unaweza ukayapatanisha, mwaminifu. Lakini ubaya wake mara nyingi hutaka kulazimisha mambo. Unapenda sana kulazimisha mambo wewe Dennis. Kwa hiyo mambo hayo sio mazuri sana. Kwa hiyo na mara kwa mara hawa watu wa Dennis wanakuwa kama nilivyosema, wanakuwa na vipaji vingi. Maanake anakuwa anaweza kawa anapiga mziki, halafu pale pale anakuwa ni mwalimu, pale pale anakuwa labda ni daktari. Maanake vile vipaji vingi, anapenda kwamba awe na mambo mengi kwa wakati mmoja, ambayo mambo yale yanaweza yakamletea athari kubwa katika maisha yake, kwa maana ya kwamba kila sehemu anayokwenda anafanya collection ya mambo, anakusanya huku, anakusanya huku, anakusanya huku, anakusanya huku, yani vipaji ni jina ambalo vipaji vyake vinakuwa vingi ambavyo vinamwezesha yeye kuweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo huyo ndo anaitwa Dennis. Na watu kama hawa, kama nilivyosema, athari zao zinakuwa kubwa katika maisha, kwa maana kwamba wanakuwa wanafanikiwa sana katika maisha. Sasa nimetoa tu dondoo ya majina, nimezungumza leo majina matatu hayo. La kwanza lilikuwa ni Abdallah, la pili nimezungumza Lucy, la tatu nimezungumza huyo Dennis. Sasa kama ikiwa utakuwa unahitaji kupata maelezo kuhusu jina lako, basi namba za simu ziko hapo, unaweza ukapiga namba za simu hizo tukakupa maelezo kuhusu jina lako. Ujue tu kwamba jina lako lina athari kubwa katika mambo yako. Unatakiwa ufanye nini, kitu gani cha kufanya cha kuweza kufanya maisha yako yaende vizuri. Tunatoa masomo haya ili uweze kupata elimu, kitu gani unatakiwa ufanye jina lako. Hata kama jina lako lilikuwa liko baya, unaitwa matatizo. Je, pamoja na kwamba jina langu linaitwa matatizo, nifanye kitu gani ili haya matatizo niliyokuwa nayo yaniondoke? Sasa hiyo ndio kazi yetu ambayo tunaifanya. Kwa hiyo unapiga simu hayo, au unakuja katika ofisi yangu, au katika ziara zangu nitakazokuwa nafanya, unakuja kuniona, nitakupa maelekezo mazuri na yanaweza kukusaidia sana. Jina lako linaweza kuwa ndio ufunguo wa mambo yako au ufunguo wa maisha yako.
Asante za kutosha sana kwake Dodorita Makeup, lakini asante za kutosha kwa Rakaira Hotel. Tunasema asante kwa kwa ambaye pia umetumia muda wako mzuri wa kukaa nasi hapa kwenye Nyota Zenu. Mimi nasema asante za kutosha sana. Maalim amepita safari ndefu sana, katupa utabiri wa wiki kwa kutumia njia ya vidole, lakini akaendelea kutujuza ama kutufafanulia athari za majina yako ama jina lako linakusaidiaje wewe katika masuala mazima ya nyota. Na imani umemsikia mengi sana, na imani umeelewa mambo mengi sana aliyozungumza hapa, na imani umesikia vitu vingi sana kutokea kwa bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Asante kwako. Wakati mwingine, mara nyingine, mimi naitwa Nur Isa wa Suleiman. Bye bye.